Aliyekuwa mbunge wa Ainabkoi katika kaunti ya Uasin Gishu William Chepkut ameaga dunia hii leo.
Na familia ya Chepkut imethibitisha kwamba mbunge huyo alikuwa akiugua maradhi ya figo kabla ya kuanguka na kufariki alipokuwa akipelekwa hospitalini mapema hii leo jijini Nairobi.
Na Marian Nyambura anaangazia maisha ya William Chepkut ambaye alihudumu kama mbunge kwa muhula mmoja.
William Kamuren Chepkut alifariki Jumamosi asubuhi baada ya kuugua ugonjwa wa figo kwa muda mrefu. Ripoti kutoka kwa familia yake zinaarifu kuwa Chepkut alianguka na kufariki alipokuwa akisafirishwa kwenda katika hospitali ya Mediheal Parklands jijini Nairobi.
From the time I've known my dad from a young age, he was always ambitious. He was a kind person and he was a humble servant of the people. And even though he's passed today, I can say the time I've had with him was amazing. I have no regrets the time I spent with him.
If I look at my father, especially towards his later times, it was very sad and very grieving to see how he lived his last moments. It was very painful. It's not something with which anyone would want to have looked at. So for me, I was just sad to see how he went and how his last days were.
Jamaa na marafiki ambao wamepata pigo kwa kifo hicho cha ghafla wamemwomboleza Chepkut kama kiongozi shupavu aliyehudumu katika sekta tofauti kabla ya kifo chake.
Uchungu na tujaamini ameenda.
Ni huzuni kwa sababu jana tuliongea mara mbili, tuliongea saa 4 asubuhi, tena akanipigia simu saa 4 usiku, and he was in very good moods.
We don't know the exact cause of death. This will be awaiting a postmortem maybe in the days to come. But I think for now we are grieving.
Je, William Kamuren Chepkut alikuwa nani? Chepkut aliwahi kuhudumu kama msaidizi binafsi wa aliyekuwa waziri maarufu nyakati za serikali ya hayati Rais Moi, Nicholas Biwott, kati ya mwaka 1997 hadi mwaka 2003. Chepkut alianza safari ya siasa mwaka 2017 alipowania kiti cha ubunge katika eneo la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu kama mgombea huru. Wakati huo alimbwaga mpinzani wake wa karibu Samuel Chepkonga na kuwakilisha wakazi wa Ainabkoi kwenye bunge la kitaifa la 12. Kwenye uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, Chepkut alimezea mate kiti hicho cha ubunge na kutafuta muhula wa pili kama mgombea huru, ila mpinzani wake wa karibu na mbunge wa sasa wa Ainabkoi Samuel Chepkonga akambwaga. Kwa macho ya wengi, Chepkut hakuwa mbunge aliyekimya bungeni au hata kwa umma. Chepkut alikuwa mcheshi, mpenda watu, mtulivu na mara kwa mara alinaswa kwenye kanda za video akicheza ngoma
His Excellency, tunakusabai na kutoa kongole zetu kwako binafsi.
au hata kuchekesha watu kwenye hafla za serikali. Kufariki kwake kukiwa pigo kubwa kwa familia yake na wakazi wa Ainabkoi waliomwenzi. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Lee Funeral jijini Nairobi. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.